Mange Kimambi final ameamua kuweka wazi sababu ambayo imemfanya amchukie Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ameweka video hapa ambapo zinaonesha kuna hii hapa event ambayo anasimulia hapa kitu ambacho kilichotokea siku hiyo, ambapo ameweka part 1 na part 2. Anasema part 1, wale mnaouliza why namchukia Diamond, again the reason is Wema Sepetu. Wema loved him wakati ananuka kikwapa na mdomo, na hii ndiyo ilikuwa shukrani aliyompa kumembarrass mbele za watu. Akaweka emoji za kulia. Mimi na Ruge Mutahaba ndiyo tulikuwa organizers wa hii show ya Diamond Forever. Mwamvita Makamba invested a lot of money in this show and that was one of the reason nilikubali kuwa organizer ili nihakikishe shoga yangu anapata a good return on her investment, na pia niliorganize hii show nikijua kijana ni boyfriend wa mdogo wangu. I didn't expect him to disrespect her like this. Tena mbele yangu mimi dada mkubwa, hana adabu dai. Diamond akaja kwenye show na Jokate, mapenzi motomoto tena. Jokate akaingia na Mama Dangote, wameshikana mikono. Mind you, Jokate alikuwa rafiki wa Wema. Nikajikaza sikumwambia Wema kuwa Jokate yuko na Mama Dangote ili mudi yake isibadilike ukumbini. Wema akaenda kumtunza, then Diamond akamnyali mbele za watu. Nilijilaumu mno because kama ningekuwa nimemwambia Wema kuwa Jokate kaingia na Mama Dangote, I'm sure asingeenda kujichoresha pale mbele. Toka siku hiyo ndo nilimchukia Diamond, nikamuona mnyama kabisa. Why cause all this drama? Watu tumeinvesti pesa na muda wetu kwenye show yake, then analeta drama. Angepokea hiyo hela show ikaendelea, angepungukiwa na nini? Dogo anapenda ku create drama all the time. To add insult to injury, Taji Liundi anamuita aje kwenye meza yetu ili amweke karibu na Wema, akaona aendelee kumzalilisha mdogo wangu, and he is doing that mbele yangu, dada yao mkubwa. Angejua hapo mezani kwetu, kwa heshima yangu tu angemtreat mdogo wangu kiubinadamu, kwa heshima yangu mimi. Since siku hii nilimfuta Diamond and never look back. Mpaka nilishika tama, siamini nachokiona. Taji Liundi ndiyo alikuwa garabii enzi hizo, yaani nilitaka kila kitu kiwe class kwenye hii show. Hivi Taji Liundi yupo? Jamaa alikuwa gabonge la class MC. Alafu mnaochukia nywele yangu, mnaona hii hairstyle naipenda toka enzi za mababu. Kwa hiyo hiyo ni part 1. Amekuja kuendelea hapa part 2, anasema part 2, this is the day nilimfuta Diamond duniani mpaka ahera. Why asingepokea hiyo hela? Why cause all the drama? Hakumzalilisha Wema tu, alinizalilisha mpaka mimi. Yaani hapo Wema akarudi mezani, nilikuwa sijui ni mhagi au nifanye nini. Nikawaza nikimwagi ita cause event more drama, yaani nilichanganyikiwa. Alafu media zote zikatuzunguka wanaturekodi, sio mimi. I didn't know how to react. Da, hii siku niliumia. Hapa ndo nilijua Diamond ni mnyama, sio binadamu. How do you do this? Kwa mtu aliyekupenda toka uko na kukukuzia jina. How? Hata kama Wema alikuwa akamkosea, hakustahili kumfanyia hili. Alafu kafanya mbele yangu mimi dada yao. Alishindwa kuniheshimu mimi. Kijana hana adabu yule. Did he really have to humiliate her in public? This was just unexpectable. Amemtagi hapa Mama Sunshine. Umejiona hapo shoga yangu ulivyobaki unatoa macho uamini. Tulijua kaishiwa pozi hii siku. Diamond alitunyoosha hii siku, au sio? So huo ndo mkasa ambao uliwakuta Wema pamoja na Mange Kimambi. Ni kwamba Wema alienda kutunza, lakini Diamond hakupokea fedha ya Wema. Yeye alikuwa anaenda tu kutumbuiza, lakini pia Taji Liundi alimuita pia Diamond aje kwenye meza ya kina Wema pamoja na Mange Kimambi, lakini Diamond hakupokea hiyo fedha, au sio? So ni kitu ambacho Mange alichukizwa sana tangu siku hiyo, alishindwa kabisa kumheshimu Diamond na akampunguza. Of course kitendo alichofanyiwa Wema hakikuwa kitendo kizuri na vitu kama hivyo, umeelewa vizuri ni kwamba ameenda kumtunza Diamond, lakini Diamond hakupokea fedha zake, au sio? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini Mange anaelezea hii ndio siku ambayo alimtoa Diamond moyoni mwake. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo.
Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.